Ni lengo la ndoa. Ndugu zangu katika imani, mama zangu, dada zangu na baba zangu, kila jambo katika Uislamu lina lengo. Kila jambo katika Uislamu lina makusudio. Yaani chochote unachokifanya kina makusudio. Tunaposema lengo ni yale makusudio ya jambo unalotaka kulifanya. Hata hii semina tumekusanyana hapa kwenye semina ya maisha ya ndoa, hii semina pia ina makusudio, ina lengo, ndio maana tumeitana hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanikishe kuliendea hilo lengo la semina hii. Halikadhalika na wewe unafanya mambo yako pia yana lengo umejipangia, ima ni biashara, ima ni mradi wowote unaofanya, umejiwekea lengo la mradi huo na unafanya tathmini, nimefikiaje lengo la hichi ninachofanya. Kama lengo ni kujenga nyumba, maana yake utoke kwenye nyumba za kupanga uende katika nyumba yako mwenyewe, uwe huru kufanya mambo yako kwa nafasi. Kwa kila anachokifanya mwanadamu kina lengo, na Uislamu una lengo, na kila kilichowekwa katika Uislamu kina lengo na Muislamu. Ibada yoyote katika Uislamu ina makusudio, ina lengo. Ibada yoyote unaiona, hata kama unahisi ibada hiyo ni ndogo, ina makusudio na ina lengo katika Uislamu, haikuwekwa bure bure. Tuitazame ibada ya ndoa. Lengo la ndoa ni nini? Hivi ndoa imewekwa tu, haina malengo yoyote? Wameambiwa tu watu waoane? Hapana. Ndoa ina makusudio makubwa, ndoa ina lengo kubwa katika jamii ya Kiislamu leo. Kwa kufa ndoa yamekufa mambo mengi sana. Ndugu zangu katika imani, kwa bahati mbaya wengi wanaingia katika maisha ya ndoa hawayajui malengo ya ndoa. Sisi au mimi binafsi naweza nikasema saa nyingine kina mama zetu wamefanikiwa kuwaweka kina dada wanapotaka kuolewa ndani, wakafahamisha mambo ya ndani, na halikadhalika kina baba hatukufanikiwa kuwaweka watoto wa kiume wanapotaka kuoa, kuwaweka ndani na kuwafahamisha mambo ya kimsingi ya ndoa. Hilo tumefeli, au mwasemaje jamani? Lakini kwa kina mama lipo, linatakiwa tu kuwekewa miundombinu mizuri, lakini lipo. Tusilete yale kwamba lipo, tunakubali kwanza lipo. Wao ni kubadilisha tu baadhi ya miundombinu. Kwetu halipo kabisa. Kwetu sisi halipo kabisa. Swala kwamba kijana anataka kuoa, umweke chini, umueleze ndoa, mitihani na majanga na matatizo na misukosuko ya ndoa, aingie katika ndoa kiasi kwamba anajua ndoa yangu ina A, B, C, D. Hawajui vijana wa kiume, hawajui kabisa. Yeye atakachoulizwa tu na baba yake, kwani una nyumba? Ushatafuta chumba? Ushatengeneza kitanda? Mshahara vipi? Haya ndio mambo ya kimsingi utakayoulizwa. Sio mimi nimeulizwa, na wewe pia uliulizwa. Na baba akikuona ushapata pesa, waweza kubadilisha kanzu mbili tatu, vipi nikutafutia mke sasa? Na kama nyumbani ushatengeneza kitanda, unalala kwenye kitanda chako, umeondoka kwenye kitanda cha familia, cha kwanza utaambiwa sasa naona nikutafutie mke mwanangu, lakini si kupata ile maalumati ya masuala ya maisha ya ndoa. Sasa tutakapokutana katika maisha ya ndoa, mimi najua maisha ya ndoa, huyu ajui maisha ya ndoa, hapa gogoro na matatizo na misukosuko lazima, sababu hili jahazi linaendeshwa na nahodha asiyeijua bahari. Tuko pamoja jamani? Kwa tunapozungumza sasa lengo la ndoa ni lipi katika semina yetu hii fupi, tunasema katika Uislamu ndoa ina malengo mawili. Ndoa katika Uislamu ina malengo mawili. Ndoa katika Uislamu ina malengo mawili. Naparudia sana hapa, hapa ndio sehemu nyeti. Matatizo yote ya maisha ya ndoa na changamoto zote za ndoa zinatoka katika sehemu hii. Ndoa katika Uislamu ina malengo mawili. Lengo la kwanza linakuwa ni lengo moja, wanasema ni lengo kuu. Lengo la kwanza ni lengo moja, inaitwa ni lengo kuu. Lengo kuu la ndoa ni kutengeneza kizazi au jamii ya Kiislamu katika ulimwengu. Hili ni lengo kuu la kwanza la ndoa. Mwanandoa yoyote anataka kuingia katika ndoa, lazima kabla hajaingia katika ndoa awe ameliweka lengo la ndoa mbele ya uso wake, mbele ya kichwa chake, mbele ya maisha yake, kwamba mimi nataka kuoa, mimi nataka kuongeza mke, lakini lengo la ndoa ni kutengeneza, ni kuzalisha kizazi cha Kiislamu katika jamii, kuileta jamii ya Kiislamu. Hili ndio lengo la ndoa. Sasa ni wanandoa wangapi wameingia katika ndoa wamelielewa lengo hili vizuri, kwamba lengo kuu la ndoa ni kuzalisha kizazi cha Kiislamu kupitia ndoa yangu mimi na ndoa yako wewe, tuwatoe kina Bilali bin Rabah, tuwatoe kina Saidina Omar, tuwatoe kina Musab, tuwatoe kina Usama bin Zaidi kupitia ndoa zetu leo.
Tuwatoe kina Fatma, tuwatoe kina Rukaya, tuwatoe kina Kulthum, tuwatoe kina Mama Sumaya kupitia ndoa zetu. Kwa hiyo ndoa ni kiwanda cha kuzalisha Waislamu wazuri. Ndoa ni kiwanda cha kutengeneza maadili katika jamii. Hebu tuvitazameni tena viwanda vyetu vya ndoa. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa nampa mfano, namwambia tuna mashine za kutengeneza matofali. Tunaona mitaani watu wakipiga mashine za kutengeneza matofali. Kuna mtu katika semina hii haijui mashine ya kutengeneza matofali jamani? Kuna mtu hajui mashine ya kutengeneza tofali? Sasa mtu amekoroga mchanga wake, amepiga mchanga wake, anapiga tofali. Anashangaa kila akitoa tofali anatoa keki. Akitoa tofali anatoa keki. Hivi itakuwa hii mashine safi? Si jamani, mnanielewa vizuri? Mashine ya kupiga tofali ndio mtambo wa kutengeneza yale matofali ili ujenge nyumba yako. Amekoroga mchanga wake, anatengeneza tofali. Akipiga tofali mpaka akitoa, halitoki tofali, latoka mkate wa boflo. Anapiga tena mkate wa boflo, anapiga tena mkate wa boflo. Hivi tunasema mashine hii itakufikisha kujenga nyumba yako kwa kupata matofali? Hii ufanyaje ili upate matofali? Ubadilishe nini? Mashine, au irekebishe mashine hii, badala ya kutoa mikate ya boflo itoe matofali. Sisi sasa tunasema ndoa ni kiwanda cha kuzalisha Waislamu safi, cha kuzalisha watu wakereketwa na dini hii. Tuzirejee tena ndoa zetu. Je, zimezalisha watu design gani? Sababu hao wanaotembea uchi kwenye jamii, hao wanaojiuza kwenye jamii, hao wanaofanya ufisadi na uharibifu kwenye jamii, wote wametoka katika ndoa. Ndoa zetu zimezalisha watu gani? Leo tunawasifia maswahaba wa kike na wa kiume tunawasifia, na kwa bahati nzuri karne hii kuna kitu kipya kimejitokeza. Kila anaozaa anamtafutia mtoto wake jina la sahaba. Utasikia watoto wengi leo wanaitwa majina mazuri, mashallah. Mtoto ana jina zuri kabisa mpaka mwanao jina hilo. Lakini hawa watoto wamezaliwa kwenye kiwanda gani? Kiwanda hichi kitaendeleza jina la sahaba yule, au atabaki na jina tu la sahaba, maisha yake itakuwa ni na kadhalika? Kwa tunaposema ndoa ni kiwanda, maana ni lile lengo kuu la ndoa. Lengo kuu la ndoa ni kuzalisha Waislamu. Lengo kuu la ndoa ni kutengeneza jamii ya Kiislamu. Kupitia ndoa tu ilikuwa yatosha sisi tuwe na serikali ya Kiislamu. Kupitia ndoa tu ilikuwa yatosha. Kupitia ndoa tumetengeneza mji mzima wa Tanga ukikuwa ni mji wa Kiislamu. Tusingelalamika na watu wanaotembea uchi, tusingelalamika na vibaka, tusingelalamika na waizi, wala tusingelalamika na watu mitaani wanaotukana matusi ya ovyo. Ndoa peke yake ingetengeneza watu wazuri, kwa sababu ndoa ni kiwanda cha kuzalisha Waislamu katika jamii. Na ndoa ikiwa haipo, maanake na Waislamu itakuwa hawapo, hawatozaliwa tena, hawatokuwepo. Gogoro la kwanza, matatizo ya kwanza ya kutatua ndoa zetu ni sehemu hii. Wengi wameingia katika ndoa hawalijui lengo la ndoa. Lengo kuu la ndoa ni kutengeneza jamii ya Kiislamu. Jamii ya Kiislamu, lengo kuu la ndoa ni kutengeneza jamii ya Kiislamu. Jamani, katika mjadala semina hii sisi sote tuliopo hapa 90% ni wanandoa, sio wanandoa? Wanandoa, eh? Je, ndoa zetu zimezalisha? Ndoa zetu zimezalisha? Tatizo liko wapi? Sasa ndio maana ukiingia katika maisha ya ndoa unaona matatizo mengi sana. Kuna ndugu zetu hawajaingia katika maisha ya ndoa sasa hivi, wanatamani na wao waje kwenye maisha ya ndoa, na kuna watu wako kwenye maisha ya ndoa wanatamani watoke. Kama ikiwa gari linapata ajali barabarani, wanapatikana kuna watu wanakufa na kuna watu wanapatikana majeruhi. Basi alikadhalika na ndoa zetu zina majeruhi leo. Kuna watu wako hapa majeruhi wa ndoa zao, wengine wako katika maututi kabisa, wakati wote ndoa itavunjika. Kaja tu kwenye semina ya ndoa kwa sababu kasikia tangazo kwenye redio, lakini ndoa yake iko maututi, kajeruhiwa muda mrefu katika ndoa yake. Anamtazama mumewe kama jirani yake tu, hana mpango naye wala hana ishu naye yoyote, anatamani tu uzi ukatike, angalie maisha yake mengine mbele. Hapa ndo tunasema lile lengo la ndoa halijaeleweka, kwamba mimi na huyu mume, mimi na huyu mke, lengo letu lililotukusanya hapa ni kuzalisha kizazi bora, kizazi cha Kiislamu. Hili lengo ndio lingekuwa mbele, yale matatizo na changamoto yangekuwa ni madogo kuliko hili tunalitazama. Kama nimemuoa mke Muislamu na mimi nimeolewa na mume Muislamu, Ndoa hii ingekuwa safi. Lengo letu katika ndoa hii tumzalishe Abubakari radhiallahu anhu, katika ndoa hii tumtoe Bilal bin Rabah, katika ndoa hii tumtoe Ali radhiallahu anhu. Katika ndoa hii yale magogoro, matatizo yatakuwa ni madogo kuliko hili lengo ni kubwa. Tutasamehe matatizo madogo kwa sababu tuna lengo kubwa. Naeleweka jamani? Sasa hili lengo ni kubwa, lakini lengo linakufa kwa matatizo madogo. Mimi nimeomba harusi fulani dera, harusi fulani dera sikununuliwa, harusi ile pia dera sikununuliwa. Mimi harusi zote tatu nimekwenda kwa madera ya zamani, ataniandikia talaka langu. Sasa unatazama, dera ni jambo dogo, piku ni jambo dogo, wanja ni jambo dogo. Hili la kuzalisha Waislamu katika familia yenu ni jambo kubwa kuliko dera, kuliko mchango wa harusi. Hili ni jambo kubwa, lakini jambo kubwa la kuzalisha Waislamu linakufa. Mtu yuko tayari aliue kwa sababu kakosa dera, kwa sababu kwenye harusi fulani akakatazwa asende. Mtu yuko tayari avunje mtambo wa kuzalisha Waislamu safi kwa kubadili umma huu. Hakuna watu leo ulimwenguni wanazilinda ndoa zao kama Mayahudi. Mayahudi wanazilinda ndoa zao sana, na Mayahudi wanajitazama kama ni taifa teule walioteuliwa na Mungu. Lakini ukisoma Qurani, Mayahudi wamelaniwa. Moja ya sababu ya kulaniwa kuwaua mitume. Ya pili sababu ya kulaniwa Mayahudi ni kuchanganya haki na batili. Tunasoma katika Suratul Fatiha, tunaomba dua Mwenyezi Mungu atuepushe na Mayahudi. Lakini Mayahudi wako makini sana katika malezi ya watoto wao. Mayahudi wako makini sana katika ndoa zao. Yahudi hafanyi kosa kwa kuacha mkewe, hafanyi kosa kwa sababu anajua hiki ni kiwanda cha kuzalisha cha kuzalisha watu watakaotetea Uyahudi wao. Kwa mfano, kuna Yahudi mmoja ni mtaalamu wa kutengeneza katuni. Kuna Yahudi mmoja ni mtaalamu wa kutengeneza katuni. Hizi katuni ambazo leo tunaziona watoto wetu wanaziangalia. Anasema mimi katika maisha yangu nina miaka 20 natengeneza katuni, lakini hakuna hata siku moja mtoto wangu na familia yangu ikaangalia katuni, kwa sababu katuni lengo lake ni kuwatengenezea watoto wa jamii nyingine, kuwapumbaza wasifikirie maendeleo ya jamii yao. Kwa tunawatengenezea watu wengine katuni, masuala ya mipira, masuala ya karata, ili waendelee kupumbazwa, sisi tubaki juu na kuongoza dunia. Mayahudi wako bilioni 1.5. Ndio leo Mayahudi wanaongoza ulimwengu na wanaongoza dunia. Waislamu wako bilioni 15.5 wanaongozwa na Mayahudi bilioni 1, kwa sababu Mayahudi hawafanyi mchezo katika malezi ya watoto, hawafanyi mchezo. Yahudi hawezi kumwacha mke wake akaenda akalelewa mtoto na mtu asiyekuwa Yahudi, hafanyi mchezo. Yahudi hamchukui mtoto akawa ni dampo katika shule za boarding. Ndoa nyingi leo zimefeli, watoto wamedampiwa katika shule za boarding kwa sababu baba na mama wameachana, na baba anahisi mtoto akibaki na mama ataliwa pesa, kwa sababu mama anamtazama kama TRA. Sasa lengo la ndoa la kwanza ambalo tunalizungumza hapa ni kutengeneza kizazi cha Kiislamu, kizazi bora, kizazi ambacho kitakuja kumtumikia Mungu katika ardhi, kizazi ambacho kitakuja fanya mabadiliko ya ulimwengu, ulimwengu uwe na amani, uwe na furaha ya kweli. Tunataka kizazi cha kina Abubakari, tutakipataje? Na tuwaozesha kila siku. Mtazame Abubakar katika safari ya kutoka Maka kwenda Madina, Hijiria, mwaka mpya wa Kiislamu. Mtume Salamu anatoka nyumbani anakwenda katika nyumba ya Abubakar, anamchukua Abubakari, wanaondoka kwenda pangoni. Safari imeanza, watu wamezingira nyumba yake, wanataka kumuua mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu anapewa amri ya kuhama, anamfuata rafiki yake Abubakari radhiallahu anhu naye. Wakati wakiwa katika pango, kuna somo la familia ya Abubakari unaliona. Aliyokuwa akileta chakula ni Asma radhiallahu anhu, mtoto wa Abubakari, anatoka kwenye familia bora. Watu wa Maka wametangaza atakayemleta mtume akiwa hai au mtume amekufa anapewa ngamia 100. Hebu tazama ukubwa wa ngamia 100. Ngamia mmoja ni zaidi ya milioni. Sasa watu wametangaziwa atakayemleta mtume amekufa au mtume akiwa hai anapewa ngamia 100. Hivi Asma alikuwa anatoka maisha atoki maisha? Asma ni mtoto wa Abubakari, anajua baba yake kwenye pango na mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye ndo anapeleka chakula asubuhi na jioni. Asemi siri ile kaificha. Watoto wetu wa leo wanaotoka katika kiwanda hichi tunachokizungumza hawatokutaja wakapata pesa za kwenda South Africa. Tumeelewana jamani? Hajasema akuibia.
Kuna mtoto ameiba hati ya nyumba, kuuza nyumba ili ende Ulaya. Nyumba ya baba yake, baba yake hana habari, nyumba yauzwa. Wangapi leo wamedhulumu haki za watu katika familia, watoto kwa ajili ya kwenda Ulaya, na wakaenda wakafeli na wakarudi, huku familia kaitia maskini na yeye kafeli karudi. Wangapi mnawajua nyinyi? Sasa Asma anapeleka chakula, lakini si Asma, kuna mtoto wa kiume Abubakar anaitwa Muhammad. Muhammad alikuwa na jukumu, aitwa Abdalla. Abdalla alikuwa na jukumu alipewa na baba yake. Wewe tembea katika mji wa Maka, Abdalla, jukumu lako ni kuhakikisha unaangalia watu wa Maka wanasemaje. Nenda kwenye maskani zote za kahawa, kwenye vijiwe, kwenye vibaraza, uone watu wanasemaje juu ya mimi baba yako pamoja na Mtume sallam. Alafu ikifika jioni anaenda kwenye pango anawapa habari zote. Hii ni familia. Mtazame leo, tunaye mtoto leo kwenye familia ambaye anaweza kutunza siri ya baba na mama nyumbani. Turudi kiakili kuwatazama watoto wetu ambao tumewacha hapo nao kwenye semina. Familia zetu zimezalisha watoto kama Abdalla wa Abubakar. Ikifika jioni kwenye pango saa 4 za usiku, saa 5, anampa baba yake habari zote za mji wa Maka. Kwa hiyo alifanya kazi ya uandishi wa habari vizuri kabisa. Leo ni taaluma watu wanasomea certificate, diploma na degree. Yeye kaisomea kipindi cha Mtume, anatembea analeta habari, jioni anarudi anapeleka habari, hivyo hivyo kwa muda wa siku 3 wako katika pango, lakini habari za mjini zote wanazo. Hii ni familia kama kiwanda cha kuzalisha watu wa namna hii. Itazame familia yako leo. Mtoto anaweza kumchonganisha mama na baba, watu wakagombana kupitia mtoto. Kweli jamani, au uongo? Tazama watoto kama hawa. So watoto, mtazame mfanyakazi wa Abubakari wa ndani, mfanyakazi wa ndani wa Abubakari ambaye ni mchunga mbuzi, alipewa jukumu la kupitisha mbuzi kila siku asubuhi pale mifugo ile, ili kuondoa zile alama za miguu za wale wanaopita pale, na alipewa jukumu la kuleta maziwa asubuhi na jioni. Mchunga mbuzi aliyeajiriwa, mfanyakazi wa Abubakar, ametangaziwa mtaani akiwataja ngamia 100. Yani angepata ngamia 100 angeondoka kuchunga mbuzi wa watu, angekuwa yeye ni tajiri, lakini hakulisema hilo. Leo tuna wafanyakazi wa nyumbani, yuko tayari kumfinya mtoto wako na uje unye yeye. Hatuna wafanyakazi kama hawa. Siri nzito, mfanyakazi ana siri nzito. Na hapa kwenye wafanyakazi kuna swala kubwa. Kuna watu wamewachukua wafanyakazi wakaweka katika majumba yao, kumbe mfanyakazi ni usalama. Mtu ni polisi, yuko nyumbani anachunguza familia. Baada ya miaka 3 amkuta baba kakamatwa, anaambiwa anafanya biashara hii ni kwa sababu ya mfanyakazi aliyemweka nyumbani. Sio kila mfanyakazi anafaa kulea mtoto wako. Mwingine amekuja nyumbani kwako kama shushushu, baba huyu anafanya kazi gani? Muona na nyumba nzuri. Kesho anasikia mtu kakamatwa, ripoti yake imekamilika, lakini asili ni mfanyakazi aliyemwajiri katika nyumba yake, amemwajiri usalama katika nyumba yake bila kujua. Tunazungumza lengo la ndoa. Hili ni lengo moja, lakini lengo la pili la ndoa tunasema ni malengo madogo madogo. Lengo la pili la ndoa tunasema ni malengo madogo madogo. Kuna malengo yale madogo madogo katika ndoa: kupata mapenzi, upendo, kufuliwa, kupigiwa pasi, kupigwa mabusu, kupokeana zawadi, kupelekeana maji chooni. Haya tunaita ni malengo, lakini ni malengo madogo madogo. Kwa bahati mbaya, kwa jamii kubwa ya Kiislamu, haya malengo madogo ndiyo yamefanywa makubwa na lile kubwa watu wamelisahau. Mtu anamwandikia mkewe talaka ya kumwacha kwa sababu ugali una maturu, akufua nguo. Au uongo jamani? Yaani yale malengo madogo ya kusaidiana, ya kufanyiana wema yamekuzwa, ndio yamekuwa malengo makubwa. Mtu anakasirika, ukufua tai, ukupiga pasi suruali ya kazini, wewe ungepiga Jumapili siku nyumbani. Kwa hiyo malengo makubwa ya ndoa kama kiwanda cha kuzalisha Waislamu hakuna. Watu wanachukua yale malengo. Ndio mtu mwingine akwambia, afadhali bwana nimekuja kwenye semina kama hii, mimi tangu nioe nakumbuka nilipigwa busu mara moja tu. Afadhali semina imenisaidia hii. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo malengo madogo madogo yanatukuzwa sana. Malengo madogo madogo ndio yamewekwa mbele. Na malengo haya madogo madogo hayawezi kufanikiwa kama ile lengo kubwa halipo. Kesi nyingi zilizopo leo kwenye jamii yetu ya maisha ya ndoa ni kesi za unyumba.
Mimi na mwezi wa pili sijapewa, mimi na mwezi wa tatu sijapewa, mwingine kapangiwa ratiba kwa mwezi mara moja. Ni kesi hizi. Kwa sababu gani? Hawa watu wameingia katika maisha ya ndoa, hawalijui lile lengo lao kwamba sisi, mimi na mke wangu, tunatakiwa tuwe ni kiwanda, mimi ni mtambo na huyu ni mtambo. Tutoe watu gani? Tutoe watoto wanaofanana na maswahaba. Hilo halieleweki, watu wanaelewa lengine, haiwezekani bana. Mwenyezi Mungu atufahamishe katika.